Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallama wa barak ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Ikhwani fillah, katika darsa iliyotangulia tulikuwa tukiangazia vita vya Al-Ahzab au vita vya Khandaq. Majina haya mawili yote ni sawa, na leo insha Allah tutamalizia sehemu ya mwisho ya vita vya Khandaq. Tulieleza kwamba hapo awali majeshi zaidi ya 10,000 walikusudia Madina na masahabu walikuwa hawezi kupigana nao. Kwa hivyo fikra au wazo la Salman al-Farisi ya kuchimba mtaro inayozunguka sehemu ya mbele ya Madina kuzuia watu wasiwe ni wenye kuingia ndani ya Madina, na mtaro ilikuwa ni kubwa, na tukaangazia namna walivyochimba. Na ndani ya mji wa Madina kulikuwa na Mayahudi ambao walikuwa wakiishi ndani ya Madina, na walikuwa wameandikishana mkataba, maelewano baina wao na Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya kwamba watalinda Madina pamoja. Baadaye wakatumiwa salamu na Quraish pamoja na Ghatafan wakiwaambia kwamba sisi ni jeshi 10,000 tuko nje ya Madina, nyinyi wavamieni Waislamu mkiwa ndani ya Madina, kupitia Huyay ibn Akhtab na Ka'b al-Quradhi wakavunja mkataba. Baadaye wakawa ni wenye kujiandaa kuja kuwavamia Waislamu kwa nyuma, na hii ikaleta hofu kubwa sana. Lakini katika darsa yetu ya leo tutaangazia vipi Bani Quraidha walibakia nyuma, ni sababu gani ilipelekea, na sababu gani ilipelekea jeshi la watu 10,000 warudi zao Makka. Leo inshallah tutamalizia darsa yetu na itakuwa ndio mwisho wa vita vya Khandaq. Aliyekuwa sababu ya kuleta utetanishi Bani Quraidha, Mayahudi na Quraish pamoja na Ghatafan kukosana ni Nuaim ibn Mas'ud radhiyallahu anhu wa ardhah. Na baada ya vita kutokezea na kurushiana mishale na watu kupigana moja kwa moja, japokuwa jeshi la 10,000 walishindwa kuingia Madina, Nuaim ibn Mas'ud radhiyallahu anhu alikuja kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam akamweleza ya kwamba mimi nimekuwa Mwislamu. Akawa ni mwenye kumwambia Mtume Muhammad, nimekuja kwa sababu nataka nikujulishe kwamba mimi ni Mwislamu. Alipoulizwa, maja bika ya Nuaim, kitu gani kimekuleta hapa, wewe si uko katika ile kundi? Akasema mimi nimekuja kukueleza. Qala qultu inni ji'tu usaddiquk, nimekuja kukutangazia na kukusadikisha, kukuambia kwamba nimekubali mimi kwamba mimi ni Mwislamu. Maashara almuslimin, akasema shahada, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Nuaim kisha akamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema, ya Rasulullah, inni qad aslamtu wa lam ya'lam bi ahadun min qaumi, mimi nimekuwa Mwislamu lakini watu wangu bado wananiona mimi si Mwislamu, hawajui kama nimeingia katika Uislamu. Famurni amrak, niamrishe yale utakayoniamrisha. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akampatia ishara ya kwamba afiche Uislamu wake na abakie kule ndani na wasiokuwa Waislamu, ili amletee habari ya wale watu na kadhalika alete fitna baina yao wakosane. Asema Mtume sallallahu alaihi wasallam kumwambia Nuaim, innama anta fina rajulun wahid, wewe kwetu ni mtu mmoja tu. Fakhadhil anna mastata't, fanya bidii uwabakishe nyuma na wakosane na watete. Fa innal harba khud'a, kwa hakika vita ni watu kudanganyana na kuwekeana mitego. Qala Nuaim, walakin ya Rasul Allah idhan li fa aqul, akamwambia ya Rasul Allah, basi mimi nakuomba unipe ruhusa niseme vile ninavyotaka. Mimi najua nitaleta plan, lakini naomba unipe ruhusa kwa sababu itakuwa ni uongo. Na katika sheria ya Kiislamu kuna baadhi ya sehemu unaruhusiwa kusema uongo.
Moja katika sehemu ambayo sheria ya Mwenyezi Mungu inakuruhusu useme uongo ni pindi mathalan jeshi, kuna watu wanakuja kuwaua Waislamu, wakakuuliza Waislamu wamepita hivi, utasema la, wamepita vile. Hiyo si dhambi, sheria inaruhusu. Sasa katika vita Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, fa innal harba khud'a, kwa hakika vita ni kuwekeana mitego na kudanganyana. Basi Nuaim alipoambiwa hivyo akaomba ruhusa, mimi nitasema mambo ambayo sio ukweli. Akamwambia, ya Rasulullah, idhan li fa aqul, nipe ruhusa mimi nizungumze ninavyotaka. Faqala sallallahu alayhi wasallam, qul ma bada laka fa anta fi hil, sema yale ambayo unayotaka kuyasema, wewe ni halali kwako kuwadanganya na kuwapeleka huku na kule. Nitawapatia homework na mtanijibu wiki inayokuja au darsa inayokuja. Kuna sehemu tatu sheria inakuruhusu useme uongo, ama mwajua tayari. Sehemu tatu sheria inakuruhusu useme uongo. Moja ni katika vita, mapambano, kama alivyopewa ruhusa Nuaim ibn Mas'ud akawaambia, qul ma bada laka fa anta fi hil, sema yale unayoyataka ni halali kwako wewe, sema yale unayoyataka ni halali kwako, ukitaka wadanganye. Na kuna sehemu zingine mbili sheria imekupatia ruhusa useme uongo. Mutaniambia katika darsa inayokuja, na yule ambaye atakayesema kuna maji ya Zamzam nimeletewa jana kutoka Makka, tampatia zawadi. Sawa? Tamam. Sheria inaruhusu sehemu ngapi useme uongo? Sehemu tatu. Moja ni hii katika vita, na mbili ni homework yenu. Yule atakayeleta jawabu zote mbili tampatia lita moja, na yule ambaye atakayekuja na jawabu nusu nitampatia nusu lita. Lakini nataka zote mbili. Atakayesema zote mbili, nusu lita na nusu lita ni lita moja. Sasa kazi kwako, kama mnataka lita ya maji ya Zamzam, si sasa wafanye homework. Kwa hivyo moja katika sehemu sheria inakuruhusu useme uongo ni katika vita. Akamwomba ruhusa Mtume sallallahu alaihi wasallam, idhan li fa aqul, basi nipe ruhusa niseme nitakavyo. Qul ma bada laka fa anta fi hil, akaambiwa hivyo, sema unachotaka wewe, kwako ni halali. Akatoka Nuaim ibn Mas'ud mpaka akaja kwa Mayahudi Bani Quraidha, wamejiandaa kwa vita, wanataka kuwavamia Waislamu kwa nyuma. Wao wako ndani ya Madina, ilikuwa wao wasaidie Waislamu kuwapiga vita wale ambao waliokuja kuishi kupiga vita Madina, lakini wao wakavunja mkataba, wakasema tummalize Muhammad sallallahu alaihi wasallam na Waislamu, na sisi tuweze kubakia na Madina, sisi Madina iwe ni yetu. Tamaa ikawaingia, wakavunja ahadi. Hiyo ni treason, kutaka kupendua serikali. Anayependua serikali ya Kenya ama nchi yoyote, hukumu yake ni nini? Kuuawa. Basi hawa Bani Quraidha pia watakuja watauawa wote. Sasa alipofika kwa Bani Quraidha, wamejiandaa kwa vita kuja kuwavamia Waislamu kwa nyuma, na walikuwa na urafiki baina yeye na baadhi ya viongozi wa Bani Quraidha. Akaja akamwambia, ya Bani Quraidha, enyi Bani Quraidha. Akaanza kusema uongo na kuwatetanisha. Qad araftum muddi iyakum, mnajua vile mimi Nuaim ninavyowapenda nyinyi Mayahudi. Wa khasatan ma baini wa bainakum, na hasa mnajua wema na maelewano na mazuri yaliyoko baina sisi. Qalu sadaqta lasta indana bimuttaham, wale Mayahudi wakamwambia kweli, maisha yako wewe haukuwa mbaya kwetu, wewe ni mkweli na ni mzuri na umetufanyia wema, na twajua kwamba wewe ni mkweli, wala hatukutuhumu wala hatudhani kwamba wewe unaweza kututakia mabaya. Faqala lahum, basi akaambia, maadamu mnaniamini basi sikizeni, inna quraishan wa ghatafanan laysu ka antum, Quraish na Ghatafan, jeshi la watu 10,000 kutoka kabila hizi mbili, Hali yao si sawa na hali yenu. Albaladu baladukum, Madina ni kwenu na hawa Madina si kwao, kwao ni Makka. Albaladu baladukum, nchi hii na mji huu ni wenu. Fihi amwalukum wa abnaukum wa nisaukum, na ndani ya hii mji muna mali yenu na kuna watoto wenu na kuna wake zenu. La taqdiruna an tuhawilu minhu ila ghairi, lau leo mkifukuzwa hamuna pa kwenda, mtakuwa refugees. Sasa wasemaje? Akawaambia hii ndo hali yenu mwanzo mujue, hii ni nchi yenu na ni mji wenu na mali yenu iko hapa na wake zenu na wanawake ndo hapa wako, na hamuna nchi nyingine, hapa ndo mji wenu wa Madina. Akawaambia Mayahudi, na mukisema mtatoka, muna wapi pa kwenda? Kwa hivyo kuweni na akili. Wa inna Quraishan wa Ghatafan qad ja'u liharbi Muhammadin wa ashabah, Quraish na Ghatafan wamekuja kuwapiga vita Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ashabi, na marafiki zake na masahaba zake. Waqad dhahartumuhum na alayhi, na nyinyi Mayahudi mumekubali kuwasaidia wao kumpiga vita Muhammad na watu wake. Wa Ghatafan wa baladuhum wa amwaluhum wa nisauhum bighairi, na nchi yao ni kwingine na mali yao iko kwingine na wake zao wako kwingine. Wako wapi? Wako Makka. Falaisu ka antum, nyinyi hali yenu na hali yao si sawa. Ni pointi muhimu wakakubali, lakini wajaribu kutuambia nini? Qala fa in ra'au nuhzatan asabu, wakipata fursa kumua Muhammad na masahaba zake basi watakuwa wameshinda. Wa in kana ghaira dhalika lahiqu bibaladihim au bibiladihim, na ikiwa Muhammad atawashinda wao watarudi kwao, watarudi Makka. Wa khallu bainakum wa baina ar-rajuli bibaladikum, lakini nyinyi mkienda kumpiga vita Muhammad na mushindwe, mtaenda wapi? Si mtabakia hapa hapa Madina? Kisha mkibakia Madina sasa itakuwa ni mapambano baina nyinyi na Muhammad na masahaba zake. Wala taqata lakum bihi in khala bikum, na mujue ya kwamba mukimpiga vita Muhammad na mukashindwa na wale Quraysh wakarudi Makka, itabidi nguvu zao zote wawaelekeze nyinyi, na nyinyi hamwezi kupambana na Muhammad na jeshi lake. Fala tuqatilu ma'a alqaum, nyinyi msikubali kupigana na watu, msikubali kupigana na watu wa mji wa Madina ambao ni wenzenu. Ikiwa mutataka kupigana, basi chukueni ahadi kwamba Quraysh hawatakimbia warudi Makka. Kwa hivyo mutafanyaje? Mutachukua insurance, rehani. Rehani ni kama rahnan, kwa lugha ya Kiswahili ni rehani, kwa lugha ya Kiingereza sijui mtahitaji kama insurance. Mathalan, mimi nataka deni kwako, ukanipa shilingi 100,000, lakini nikakupa title deed ama logbook ya gari. Nikishindwa kulipa hiyo 100,000 utauza hiyo gari. Sasa ile logbook inaitwaje? Collateral. Basi kwa lugha ya Kiswahili huitwa rehani, kwa lugha ya Kiarabu huitwa rahnan. Sijui collateral, mimi sijawahi kufanya biashara. Almuhim ndo hiyo collateral. Sasa hii rehani wakasema wawapatie viongozi wa Makka kina Abu Sufyan na nani, muwafunge wabakie na nyinyi, ili hata wakishindwa washindwe kurudi kwao, kwa sababu viongozi wao wako na nyinyi. Kwa hivyo hawatatoka mpaka wammalize Muhammad. Mayahudi wakapenda fikra hii, wakaipenda fikra hii na wazo hili. Fikra mmeelewa, sio? Mmeelewa fikra? Nafikiri bado baadhi yenu. Aliwaambia, nyinyi Mayahudi ni watu wa Madina, mali yenu, mji wenu, nchi yenu, wake zenu wanaishi hapa Madina, hamuna kwingine pa kwenda.
Ikiwa mutampiga Muhammad, basi lazima muhakikishe kwamba Quraysh hawatawakimbia, kwa sababu Waislamu wakipata nguvu, Quraysh watarudi kwao Makka na Ghatafan, na nyinyi mutabakia Madina na Muhammad. Sasa na wao wataanza kuwaelekea nyinyi kwa sababu mmevunja ahadi. Sasa ili viongozi wa Quraysh, ili jeshi la 10,000 lisiwahi kutoka, waambie kwamba tupatie assurance, tupatie collateral, mulete viongozi wenu wa Quraysh wabakie na sisi mpaka vita viishe, mpaka tummalize Muhammad na watu wake, kwa sababu Quraysh hawawezi kuacha viongozi wao ndani ya Makka. Wale Mayahudi Bani Quraidha waliposikia hivi wakaona hii ni fikra nzuri, kwa sababu wakiwachukua wale viongozi wawazuie, Quraysh hawatawahi kuwakimbia, jeshi la 10,000 litabakia pale. Wakishinda mji ni wao, lakini wakishindwa Quraysh hawatoki mpaka Muhammad ashindwe sallallahu alaihi wasallam na masahaba zake. Faqalu laqad asharta birra'i, wakamwambia we Nuaim, umekuja na fikra nzuri kweli, sisi hatutaingia vita mpaka tuambie Quraysh watulete salamu. Sasa Nuaim ashawaingiza box Bani Quraidha. Thumma kharaja Nuaim, akaenda Nuaim hata ata Quraishan, akaendea Quraish, akaenda kwa kiongozi wa vita alikuwa ni Abi Sufyan, pamoja na wale viongozi wa Quraishi na Abu Sufyan akawakusanya, akawaambia maneno yale yale aliyowaambia Mayahudi, qad araftu muddi lakum wa firaqi Muhammadan, mwajua kwamba ninavyokuwapenda nyinyi na namna ninavyomchukia Muhammad. Wa innahu qad balaghani amrun qad ra'aytu alayya haqqan an uballighukumuhu, na mimi nimepata habari, naona ni lazima niwaeleze habari hizi. Akawaambia Quraish, nushan lakum, kwa sababu lazima niwape nasiha. Faktumu anni, lakini nikiwaelezea habari hizi musiseme kwamba mimi ndo nimewaambia. Ahadi. Faqalu naf'al, akasema ahadi tutafanya hivyo, hatutasema wewe ndo umetuambia, tueleze kuna nini. Qala ta'lamu anna ma'shara yahudin qad nadimu ala ma sana'u fima bainahum wa baina Muhammad. Akawaambia mimi nimetoka kwa Mayahudi na Mayahudi wamevunja mkataba na Muhammad, lakini sasa wamejuta, wameona kwamba wamefanya makosa, wanataka waelewane na nani? Na Muhammad, ili baadaye vita isiendelee na wasipigwe vita. Faqad arsalu ilayhi, wamemtumia ujumbe Muhammad wakasema inna qad nadimna ala ma fa'alna, wakasema sisi tumejuta kwamba tumevunja mkataba, lakini hakuna kitu. Ni mikakati ya nani? Nuaim ibn Mas'ud radhiyallahu anhu. Akasema inna qad nadimna ala ma fa'alna, sisi tumejuta yale tuliyofanya, tumevunja mkataba, lakini sasa tumeamua kwamba hatutaki tena kuvunja mkataba, tuandikishane upya na sisi twajuta kwa yale tuliyoyafanya. Fahal yurdhik, ili tukuridhishe Muhammad, asema Mayahudi wamemwambia Muhammad, fahal yurdhik, je itakuridhisha an na'khudha laka min alqabilatayn min Quraish wa Ghatafan rijalan min ashrafihim fanu'tikahum fatadrib a'naqahum thumma takunu ma'aka ala man baqiya minhum hatta nastasilahum. Faarsala ilayhim Muhammadan an na'am. Ati Mayahudi walimwambia Mtume Muhammad ya kwamba, na yote ni story Nuaim ndo amepika. Mayahudi wamejuta, wakamwambia Muhammad kwamba sisi tumejuta kuvunja ahadi, bali hata ili kukuthibitishia tutakuletea viongozi wa Makka uwakate kichwa waue. Tukifanya hivyo utaridhia, utajua kwamba sisi tuko sawa. Ati Nabii Muhammad akasema naam. Na huku amewaambia Mayahudi msikubali mpaka Mchukue rehani viongozi wa Maka. Na huko akawaambia wale viongozi wa Maka, msikubali viongozi wenu wachukuliwe, kwa sababu Mayahudi ni mikakati yao, wanataka kuwachukua wapeleke kwa Muhammad wakate vichwa. Basi lakini akawaambia faktumu anni, msitaje jina langu wala msiseme mimi ndo nimewaambia. Fa in ba'atha ilaykum yahudan yaltamisuna minkum rahnan min rijalikum fala tadfa'u ilayhim minkum rajulan wahidan. Mayahudi wakija wakisema ya kwamba wanataka rehani collateral, basi musikubali, hata musitoe mtu mmoja. Basi Nuaim akatoka kwa Quraish akawaendea kabila mbili zilikuja zimevamia Madina, Quraish na Ghatafan. Ghatafan akawaendea akawaambia vile vile, Mayahudi wamejuta, wamevunja ahadi na Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini hivi sasa wamerudi nyuma na wametaka kuelewana na yeye. Baada ya hapo wamesema, ili kukuthibitishia kwamba sisi tumejuta, tutakuletea viongozi wa Maka na Ghatafan, Quraish na Ghatafan, muwakate vichwa. Kwa hivyo nyinyi Ghatafan musipeane viongozi wenu Mayahudi wakisema tutataka viongozi wenu kama rehani. Basi akawaambia faktumu anni, lakini musiseme kama nimewaambia, mimi nawatakia mazuri. Akawaambia Quraish, mimi nawatakia mazuri. Akawaambia Bani Quraidha alyahud, mimi pia nawatakia nyinyi mazuri. Ameweka mikakati na jeshi la 10,000 mbele, jeshi la Bani Quraidha kwa nyuma, wanakuja kwa mbele na nyuma. Maashara almuslimin, Allah subhanahu wa ta'ala akajalia ya kwamba Bani Quraidha wakapelekewa salamu, wakafanywa ziara na Ikrima ibn Abi Jahl kabla hajakuwa Mwislamu, mtoto wa Abi Jahl Ikrima pamoja na wengine, wakawa ni wenye kueleza mko tayari kupigana kesho vita. Usiku wanawatuma, asubuhi waliporauka akawatuma. Mayahudi wakasema inna al-yawma yawma as-sabt wa huwa yawmun la na'malu fihi shay'a. Mayahudi siku ya Jumamosi hawafanyi kazi. Akaambia leo umesahau kwamba ni siku ya Jumamosi, na sisi siku ya Jumamosi hatufanyi kazi. Ndio maana off ya Mayahudi ni siku ya Jumamosi, off ya Wanasara wa Kristo ni siku ya Jumapili, na sisi Waislamu yetu ni Ijumaa. Maashara almuslimin, wakaambia leo ni Jumamosi, hatuwezi kwenda kupigana na Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini tawapatia salamu nyinyi. Tukishinda sawa, Madina itaingia kwa mikono yetu, lakini tukishindwa, nyinyi mnapa kukimbilia, lakini sisi hatuna. Ili nyinyi msitukimbie, twataka viongozi wenu mutupatie, tuwaweke kama collateral, kama rehani. Waliposikia hivyo wakashtuka, wakajua kumbe yale Nuaim alikuwa akisema ni ukweli. Wakarudi nyuma. Waliporudi nyuma wakasema, inna alladhi dhakara lakum Nuaim bin Mas'ud la haq ma yuridu alqawmu illa an tuqatilu fa in ra'aw fursatan intahazuha wa in kanu ghayra dhalika inshamaru ila biladihim. Na wale Quraish walipoambiwa na Ghatafan, leteni viongozi wenu, wakajua maneno ya Nuaim ni ukweli, wakakataa, wakasema sisi hatuwapatii viongozi wetu. Basi Mayahudi wakasema kumbe Nuaim yale aliyosema ni ukweli, kwa sababu hawa wangeshindwa wangetuacha peke yetu tumalizwe Madina. Basi hapo hapo Mayahudi na Quraish wakakosana. Bani Quraidha wakasema hatupigani na nyinyi, sisi hatuko pamoja. Jeshi la Bani Quraidha ambao walikuwa wanakuja kuvamia Waislamu kwa nyuma wakabakia hapo hapo, wala hawakutoka. Ndipo Allah subhanahu wa ta'ala asema wakafa Allahu almu'minina alqital, Mwenyezi Mungu aliwatosheleza Waislamu mpaka hawakuhitaji kupigana na Bani Quraidha. Ndipo Allah subhanahu wa ta'ala akamnusuru mtume wake alipokuwa akiomba akisema, la ilaha illa Allah wahdah sadaqa wa'dah wa nasara 'abdah wa a'azza jundah wa hazama al-ahzaba wahdah fala shay'a ba'dah. Allah aliwashinda peke yake bila Waislamu kupigana. Jeshi la Mayahudi wakabakia wakiwa pale. Sasa jeshi sehemu mbili, ya juu na chini, tayari moja ishaisha. Sasa ikabakia jeshi lililokuwa mbele la watu 10,000.